Lakini tafiti mara nyingi hazitoki, hazipatikani, zinabaki kwenye shelves. Na zikibaki kwenye shelf haziwezi kumsaidia Mtanzania au mtu wa chini kama ulivyouliza. Kwa hiyo tunashukuru hii inaitwa Polycofa kwa kutoa tafiti zao pamoja na kutengeneza kitabu ambacho nimeenda nacho. Kwa hiyo sasa hizi tafiti zinaenda sasa kuwa translated, zitaingizwa kwenye policy. Tutafuatilia kila recommendations zote walizofanya, walizotoa kwenye vitabu vyao ili tuziweke kwenye implementations. Kwa hiyo tunaiona hii ni nafasi muhimu kwa universities kama hii university kubwa kama Mzumbe. Tunajua kuna wengine wanafanya tafiti lakini wamekaa navyo vyumbani. Kwa hiyo watafiti hawa kwenye hii project ya Polycofa imetuonyesha mfano, na kama mlivyosikia makamu mkuu wa chuo anasema sasa hii ndio itakuwa ni moto yao kuhakikisha kila aliyekuwa amefanya tafiti itoke ili iweze kusaidia katika kutengeneza ajenda ya maendeleo ya Tanzania.
Kufanya utafiti katika kilimo cha mkataba ni kwanza ni mwendelezo wa shughuli zetu kama chuo kikuu kufanya utafiti, lakini pia hili ni eneo ambalo halieleweki vizuri kwa watu. Tunazungumza kilimo cha mkataba, lakini kina changamoto gani? Kina faida gani? Kwa hiyo watafiti wetu walikuwa wanaangalia faida za kilimo cha mkataba katika mazao mbalimbali, lakini changamoto ni zipi? Na kama tunazifahamu changamoto, ni namna gani tutawashirikisha wananchi ambao wanashiriki kwenye kilimo hiki katika kutatua changamoto hizi. Lakini tunapozungumza Tanzania viwanda, katika nchi ambayo uchumi wake kwa sehemu kubwa unatawaliwa na wakulima, ni muhimu tukatafuta na tukashiriki katika namna yoyote ambayo itawaimarisha wakulima. Na ili kilimo kiwe cha biashara, biashara lazima iwe na mkataba. Na katika utafiti huu mojawapo ya lengo ni kuhakikisha kwamba tukizijua changamoto, tutawashauri wakulima wetu namna gani waingie mikataba na wanaonunua mazao yao.
Kwa mradi uliangalia jinsi gani sasa kwa kutumia kilimo cha mkataba, ambapo wakulima au kupitia mkulima mmoja mmoja au kupitia vyama vyao vya ushirika wanaingia maelewano na mnunuzi. Sasa kuna namna nyingi kilimo cha mkataba kina mifumo mingi, sio mfumo mmoja tu. Sasa mfumo mmoja unaweza kuwa kwamba mnunuzi au kama ni kampuni anakubali kutoa pembejeo, kutoa mbolea bila mkulima kulipia mwanzoni. Lakini wakubaliana kwamba baada ya kulima, baada ya kuvuna, mkulima atauzwa na baada ya hapo zile gharama zitakatwa. Kwa hiyo ni mfumo mmojawapo wa kilimo cha mkataba. Lakini kuna mfumo mwingine kwamba shida sio pembejeo, shida ni soko. Kwa mfano kama kwenye upande wa zao la miwa, kuna hao wakulima wa nje ambao wao wana njia nyingine za kuweza kupata pembejeo, wanaweza kupata mikopo kwa kupitia vyama vyao, lakini kwamba akishalima aweze miwa yake aiuze kwa wakati kwa bei inayotakikana. Kwa tulifanya tafiti hizi kuona kwamba sasa hichi kilimo cha mkataba kinachangia vipi katika kusaidia wakulima hasa wadogo kukabili hizi changamoto. Kwa